Ni mshambuliaji ambaye amecombine sifa mbalimbali za mshambuliaji. Anaweza kupoach, anaweza akajitengenezea yeye mwenyewe, ana awareness, ana nini tunasema ile, ana agility, kwa sababu ukiangalia goli kama la jana, unahitaji agility kufunga, even though I've been telling people wapunguze kidogo kushangilia kwa sababu tumeona kina Ajibu na kina Chilunda, lakini the thing is ukimwangalia Mayele, ni mtu ambaye ana consistency.
No. Leave them, Jeff. Leave them.
Sababu ni mtu ambaye ana consistency.
Leave them. Shangilia, leave them.
Yani ukiangalia magoli, kwa mfano kuna goli alifunga Dickson Ambundo lile, ilikuwa ni mechi gani? Alitoka, lile ni goli ambalo Ambundo alianzisha, alafu Mayele akafanya safari, Ambundo akaja akafunga kwenye box.
Ya, kuna mechi moja aliingia
Kwa hivyo ni striker ambaye pia anaweza kuwatengenezea.
Ni mechi na Polisi.
Yes, lakini pia you can imagine kwamba Yanga siku labda hata mimi naamini Mayele anaweza akacheza kama wide forward pia, kwa sababu ana mbio, ana uwezo wa kumkabili defender, ana footwork.
Mechi na Polisi. Definitely.
Kwa hivyo ni striker aliyekamilika, na as much as mimi kwa mfano kwangu mimi ile mark ya ubora ni kufikisha magoli 20. Kwa hiyo anaweza kufikisha magoli 20 with game time, anaweza akakwamia kwenye 15, lakini one thing is for sure kwamba Mayele ni mchezaji ambaye hata kama siku Nabi anataka kufanya experiment ya kusema achezeshe 4-3-3, Ntibazonkiza atokee kushoto, Mayele atokee kulia, pale katikati atokee Makambo, ni kitu ambacho kinawezekana, na mimi ningependa kuona experiment kama hizo zikifanyika, kwa sababu naamini ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hivyo hata hiyo kauli yangu ambayo nilizungumza maestro ikamshtua, isiwape concern sana, kwa sababu at the end of the day bao la jana au no bao la jana, Mayele is a super striker.
Kabisa.
Yeah.
Nini kilimkuta Agrey Morris? Ukiacha kuhitaji kumzuia Mayele, baadaye akaja akafeli dakika za mwisho, lakini mwanzo alifanikiwa vizuri. Kuna mpira mmoja ambao ulikuwa ameufuata angani. Staili aliyouchukua nao sikuelewa nini alikuwa anataka kufanya, lakini akafanikiwa kwa sababu mwamuzi alikuwa yuko mbali. Kwanza kabla hatujaenda hatujaingilia deep kabisa kiundani wake. Ile ilistahili kwa penalty ama?
Yeah. Kwenye marejeo nilikuwa naona kama Gray ameokoa mpira na mkono. Yes, ameokoa mpira na mkono.
Ilistahili kwa penalty.
Yes, kwenye picha za marejeo lakini.
Ile ilikuwa ball to hand.
Eh?
Ball to hand, kwa sababu ule mkono angeupeleka wapi?
Hivi hiyo ipo sasa hivi, si zimefanywa amendment au ipo?
Ball to hand. Yes, sasa ball to hand yani mkono uko overhead.
Jeff unge
Okay, kuna mimi nazungumzia incidents nyingine.
So ile
ile ya chini, okay.
Hiyo ya juu.
nazungumza ya kwanza kwenye box, mkono uko juu kabisa.
Na ile ya chini ambayo wewe unaisema mwamuzi aliweka faulu kama unaikumbuka. Hiyo ya chini mwamuzi aliweka faulu.
Ile haikuwa handball, kwa sababu pale unajua mwamuzi anapewa ile room ya kudeliberate mwenyewe kwamba lile ni eneo la asili, pale mkono hauwezi kwenda sehemu.
Sasa ile
Na ile distance ilikuwa ni ndogo.
eneo lile ndogo pale mpira ulipopigwa.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukampa hiyo benefit Gray kwamba sasa
Kuna mtu ana shida na hiyo? Yaani Wilson Oruma, no, namaanisha Wilson Oruma amesema ile ingetakiwa kuwa penalty.
ni kwamba aliweka foul.
Kuna mtu anapingana na hilo
Yes, mkongwe.
Hapana. No. Ingeweza kuwa penalty kama mwamuzi angeona. Na hisi mwamuzi hakuona.
Yeah.
Kama angekuwa ameona, that was penalty clear.
ilikuwa ni penalty ya. Alright.
Umeelewa? Lakini nahisi mwamuzi kama hakuona. Na ndio maana sasa hivi wanasaidiwa na teknolojia.
Yeah.
Lakini kiukweli ni kwamba alikuwa ule mkono ulikuwa ni haukuwa katika pia natural position.
Yeah, sio.
Ulikuwa kainua tena overhead nadhani.
Overhead kabisa. Yeah.
Lakini sasa wakati mwingine ndio hivyo, sidhani kama tunaweza tukawalaumu sana kwa kusema hapana. Nadhani hakuona sababu.
Ndio maana nikasema kwa picha za marejeo ndio na sisi tukaona kwamba bana pale Gray, yes.
Ya.
Yeah.
Ndio maana nikasema na teknolojia inaenda kuwasaidia hawa watu. Ila mimi naomba nisisitize kitu kimoja. Kwa sababu mimi nilimzungumza huyu bwana Fiston. Kauli yangu inasema he's one of the best.
The best.
No, na hata kwa msimu huu ukisema he is the best kwa msimu huu utakuwa hujakosea, kwa sababu numbers zinaashiria
Ikiwa na maana gani? Zina hazidanganyi, umeelewa?
Aziongope, yes.
yeye ndo anaongoza.
Yaani nasema in general, nasema he's one of the best. Na maana kama tulikuwa tuna sijui Kipre Tchetche, tulikuwa sijui tuna nani, wamepita kusema of course, there he's one of them currently.
Wamepita, yes. Inabaki ni historia. Yeah.
Well, the story is not Kipre Tchetche. Currently the story is Faustin Mayele.
Na ukiangalia kwa season hii mkongwe,
Fiston, yeah.
Yes.
Mayele hajafunga tu nje ya box.
Ayo wapiga Fiston.
Msimu huu. Hajafunga tu nje ya box.
Kafunga kila aina ya goli.
Lakini the rest kafunga kila aina ya goli.
Kila aina ya goli amefunga.
Umeelewa?
Yeah.
Kafunga na mguu kushoto, kafunga na mguu wa kulia, kafunga header, kafunga hayo magoli.
Bado mkono.
Yeah, bado mkono amalize kama tambo.
Bado mkono.
Goli shwalma. Goli shwalma kama jana.
Oruma.
Ili kuthibitisha kila kitu afunge bao 20.
Jana
Sawa. Oruma, nataka kujua kitu kimoja.
Naam. Naam.
Agrey alionekana kufanikiwa naye kwa muda mwingi sana. Lile goli la pili ambapo yeye alijisahau kidogo akamwacha. Kosa lake lilikuwa sehemu gani Agrey Morris?
Nafikiri alikwenda tight mark, aka make sure kwamba anamfeel Mayele. Umeelewa? Akaenda naye afu baadaye ni kama akajisahau. Focus yake ikawa zaidi kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Anakumbuka, mimi sikuwa tayari jamaa yuko anatetema.
Kashachelewa. Jana Wilson Oruma, man of the match alikuwa ni nani kwako?
I say.
Juma Shabani.
Juma Shaban.
Juma Shabani.
Juma Shabani.
Au.
Hata mimi nakubaliana.
Juma Shabani.
Say.
Kiungo mkongwe.
Kiungo mkongwe pia au unakuwa tofauti? Juma Shabani amekiwasha.
Yeah, of course, japo wamefungwa. Kama ingekuwa kuna mtoto mmoja wa Azam ile wing. Not FC yule wa kulia.
Sio Tepsi.
Namba 9 Kola.
Alikuwa anataka kulia Ismail nani?
Kada. Ismail Kada.
Ismail, eh?
Ismail Kada.
Mtu anayevaa jezi namba 9 Azam si Rogers Kola au?
Lakini bado simpe naye bado Juma Shabani na mie.